Jina naitwa Masache Njelu Kasaka, mbunge mteule wa jimbo la Lupa wilaya ya Chunya, na hapa tulipo ni eneo la Igawa. Tunaonyesha mafanikio ya serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli, namna ambavyo miundombinu imeweza kuboreshwa, na hii peke yake ndio imepelekea kuweza kuchaguliwa kwa kishindo zaidi ya 84%, kwa maana kwamba tunaonyesha kwa vitendo namna ambavyo miundombinu ilivyoweza kutengenezwa. Hiki ni kipande cha barabara cha kuanzia Iringa mpaka Igawa, kimeweza kutengenezwa vizuri, na kama mnavyoona mji umebadilika na unapendeza zaidi. Sasa tunapokwenda awamu inayokuja, kwa maana miaka mitano ambayo tumeshapewa dhamana, tunaenda kuboresha miundombinu zaidi. Barabara itaenda kujengwa kama inavyoonekana kuanzia mji wa Igawa, itapita Mbeya mjini mpaka Tunduma, itaweza kutengenezwa namna hii. Lakini pia baadhi ya maeneo na majimbo yetu itaenda kuimarishwa pia barabara inajengwa kilomita 412 kuanzia mji wa Makongorosi Chunya mpaka Mkiwa Rungwa, ambayo itaunganisha mikoa miwili, mkoa wa Rungwa na mkoa wa Singida. Yote itaenda kujengwa katika hii awamu. Kwa kipekee pongezi sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya ya miundombinu hii ambayo inaonekana na miundombinu ya sehemu nyingine yote Tanzania. Tuna imani yetu kubwa zaidi, miaka mitano ambayo tumepewa, tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi na tutaishangaza dunia.
Hapa tuko katika mkoa wa Iringa. Unadhani nini kifanyike sasa kuelekea miaka 5 ijayo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Sisi kama wateule ambayo tumechaguliwa kwa kishindo na chama pia tumechaguliwa kwa kishindo, tunaahidi kwenda kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kama ambavyo mnaona miundombinu ya mji wetu wa Iringa ilivyokuwa bora, tunataka pia na miji mingine yote hasa nyanda za juu kusini na Tanzania yote kwa ujumla miundombinu iweze kuwa bora zaidi. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi miundombinu peke yake, lazima tuhakikishe kwamba na mambo mengine ambayo yanaendana na miundombinu tunaenda kuyafanya. Tuhakikishe kwamba bwawa la umeme la Stephen George linaenda kukamilika ili umeme uweze kusambaa Tanzania yote kwa ujumla, na ikiwezekana tuweze kwenda kuwauzia nchi jirani. Lakini pia kwa upande wa huduma za afya tunazidi kuwekeza, na sisi kwa kuwa wametuamini Chama cha Mapinduzi, tunaamini kwamba tunaenda kuwatumikia vizuri, tujenge mahospitali mengi zaidi ya wilaya, tujenge vituo vya afya, lakini na zahanati pia tuweze kuzijenga. Kwenye upande wa elimu tuhakikisha kwamba kwanza tutaboresha shule zilizokuwepo, tutaboresha elimu iliyokuwepo, lakini kwenda kujenga madarasa pamoja na kuhakikisha kwamba madawati pamoja na maabara vyote vinakuwepo ili iweze kuwa vizuri zaidi. Kwenye upande wa maji, kuna miradi mikubwa ya maji inaendelea kujengwa na sisi tunaenda kuisimamia, tuhakikishe kwamba wananchi wetu kama walivyotuamini na sisi tunaenda kwenda kuwatumikia, tuhakikishe kwamba huduma ya maji inaweza kupatikana. Huduma ya mama kwa mtoto, hilo limeelezwa kwenye ilani na sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa pamoja tuhakikisha kwamba tunaenda kuisimamia, tunaenda kutekelezeka pia. Kwa upande wa kilimo, kwa sera ya Chama cha Mapinduzi inaeleza na kwenye ilani namna ambavyo tutaenda kuisimamia, na kwa pamoja tuhakikishe kwamba wakulima wetu waweze kupata pembejeo kwa wakati na baadaye waweze kupata masoko kwa wakati. Kwa upande wa elimu, hasa elimu ya tumezungumza elimu ya msingi na sekondari, lakini pia tunajua namna ambavyo miaka mitano ya Dr. John Pombe Magufuli tulivyoweza kuanzisha vyuo vingi zaidi vya vyuo vikuu. Imani yangu kubwa, elimu yetu ya sekondari inaenda kuwatoa watoto wengi zaidi, na kwa pamoja wataenda kwenye vyuo vikuu. Tutaenda kuisimamia elimu ya chuo kikuu iweze kutoa elimu kwa bora zaidi, iweze kutoa kwamba wasomi waliokuwa bora zaidi waweze kuingia kwenye soko la ajira, waweze kuitumikia nchi yao. Tuhakikishe kwamba tunaiona Tanzania mpya. Kwenye jimbo langu na wilaya yangu ya Chunya kule, kama watu wanavyojua, kule uchumi wetu mkubwa unategemea vitu vikubwa viwili. Tunategemea uchimbaji wa madini na kilimo, hasa kilimo cha tumbaku. Kwenye upande wa madini tumeona miaka mitano iliyopita namna ambavyo serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iliwaita wachimbaji wakaeleza matatizo na kero zao, na kero nyingi na matatizo mengi yaliweza kutatuliwa, yakaanzishwa masoko ya kuuza dhahabu, na leo tunaona mafanikio makubwa sana. Tumeweza kuuza kwa bei ya zaidi ya 130,000 kwa gramu moja. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini kana kwamba haitoshi, mwaka 2015 serikali ilikuwa inakusanya kwa mwezi, ilikuwa inakusanya kilo 20 ambayo ilikuwa inalipa kodi takriban ya milioni 200. Lakini leo hii tunaona tunakusanya kilo zaidi ya 200 kwa mwezi ambayo tunalipa kodi zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi. Haya ni mafanikio makubwa sana, na tunaona mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa miaka mitano inayokuja. Lakini pia kwenye kilimo cha tumbaku, hasa ile tarafa ya Kipembawe, changamoto kipo kwenye kilimo cha tumbaku, na tayari kilio Cha wakulima tumbaku kimeshafikishwa serikalini. Imani yangu kubwa kwamba serikali sikivu na sio ambayo tunaenda kuisimamia, tutahakikisha kwamba matatizo ya kilimo cha tumbaku tunaenda kwenda kuyamaliza ili wakulima wetu waweze kulima vizuri na waweze kujinufaisha, na kwa pamoja uchumi wa mtu mmoja mmoja ukue, na lakini baadaye uchumi wa watu wa Chunya, uchumi wa watu wa Kipembawe uweze kukua, kama ambavyo kauli mbiu ya Dr. John Pombe Magufuli inasema serikali imeweza kukuza uchumi kwenda uchumi wa kati. Hivyo sasa ni wakati wa mtu mmoja mmoja kwenda kukuza uchumi wake uweze kwenda juu zaidi. Sisi wateule lakini na Chama cha Mapinduzi, matarajio yetu ni makubwa sana kuhakikisha kwamba yale tuliokuwa tunaahidi wakati wa kampeni tunaenda kuyatekeleza. Tuweze kuona tumetatua changamoto, tuweze kuona kwamba tunaleta maendeleo. Watu wametuamini, wametupa kura zaidi ya 84%. Hili ni deni kubwa sana tuliokuwa nalo, na sisi tunawaahidi hatutawaangusha. Kwa pamoja tutaenda kwenda kuwatumikia usiku na mchana, tuweze kuwaletea maendeleo. Na hii miaka mitano inayoisha na Dr. John Pombe Magufuli aondoke ameacha alama kubwa zaidi ya miaka mitano iliyopita. Na sisi kama wasaidizi wake katika ngazi ya ubunge tunaenda kuweka alama mpya kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua changamoto na kuleta maendeleo.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.